Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya leo tumeweza kupokea taarifa kubwa hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ifahamike siku ya kesho tutakwenda kushuhudia press conference, ambapo press hii itamhusisha mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Modewji. Modewji ameweza kutangaza tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 saa 5 asubuhi Golden Jubilee Towers ghorofa namba 20 ataweza kufanya press conference na waandishi wa habari. Hii ni mkutano ambao unamhusisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na wanahabari ambao utafanyika mapema tu siku ya kesho. Na moja ya ajenda ambazo watu wengi watakwenda kuzisikiliza ni kuhusiana na sakata la aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Haji Sunday Manara. Lakini kuna tetesi zinasema kwamba taarifa ambazo hazijathibitishwa na uongozi wa Simba zinadai mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba huenda akaachia ngazi ya kuwa mwenyekiti wa bodi. Inaelezwa FCC waliweka limitation ya mwekezaji na uwekezaji uwe umekamilika ndani ya miezi 3 na mwisho wake ni mwezi huu, huku pesa za mwekezaji zikiwa zinatakiwa kuwekwa kwa pamoja. Imeelezwa mwekezaji anahitaji kutoa bilioni 2.5 kwa mwaka ambayo itachukua muda wa miaka 8 kukamilisha kiasi cha bilioni 20. Hii inaonekana kama inampa ugumu mwekezaji huyo Modewji, ambapo taarifa hizi zimeweza kuthibitishwa kupitia kwa Juma Ayo. Huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona siku ya kesho itakuwa ni siku babu kubwa kwa klabu ya soka ya Simba kufanya press, na Mo yeye mwenyewe aliweza kuahidi kwamba ataitisha mkutano kuhusiana na masuala yanayoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia kwa sasa Simba imeweza kutwaa vikombe vitatu vikubwa, tukiongelea kikombe kile cha Ngao ya Jamii, kombe lile la Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kulitetea, bila kusahau Simba wameweza kutwaa kombe la FA, na bila kusahau Simba wameweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kuna mgongano umeweza kutokea baina ya Barbara pamoja na afisa habari aliyekuwa afisa anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Kwa hiyo siku ya kesho utata wote utakwisha na Mo atakwenda kumaliza na kuzungumzia hususan swala la Barbara pamoja na Haji Sunday Manara. Bila kusahau Simba kwa sasa wanaelekea katika mchakato wa kufanya usajili wa wachezaji wakubwa barani Afrika. Tunaamini kwamba siku ya kesho mwekezaji Modewji atakwenda kufunguka mambo mazito kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, bila kusahau swala la mchezaji Luis Jose Miquissone kuuzwa na mchezaji Clatous Chota Chama ambao mpaka sasa kuna taarifa zinasema kwamba wataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu bodi ya wakurugenzi ya Simba imeweza kupitisha swala hilo la wachezaji yao kuuzwa imradi tu fedha ziwekwe mezani. Kwa hiyo siku ya kesho si siku ya kukosa kabisa. Kama ni mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media, kama hujasubscribe basi tunakukumbusha tu usubscribe hapo chini, na kwa upande mwingine tunakuomba utane notification ili siku ya kesho uwe wa kwanza kupokea taarifa hiyo exclusive kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji. Bila kusahau tunakuomba uandike swali lolote ambalo unapenda kesho Modewji alijibu. Hebu dondosha ni swali gani unataka kumuuliza mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika press conference ya kesho, kwa sababu itakuwa ni siku na wasaa wa kuongea na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.